Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya jana tumeweza kuishuhudia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika na draw ya klabu bingwa barani Afrika. Hatua ya robo fainali iliweza kufanyika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF katika kule makao makuu yalipo nchini Misri. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya draw hiyo kufanyika, klabu ya soka ya Simba imeweza kupangiwa timu kutokea Afrika ya Kusini. Hapa tukienda kuongelea timu inayofahamika kwa jina la Orlando Pirates. Orlando Pirates ni miongoni mwa klabu kubwa sana katika nchi ya Afrika ya Kusini. Na ifahamike Simba mchezo wake wa kwanza watacheza tarehe 17 April mwaka 2022 katika dimba la Mkapa. Sasa tarehe 24 klabu ya soka ya Simba itakwenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates katika uwanja wa Orlando Pirates uliopo Afrika ya Kusini. Sasa story iliyopo ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison, mtukutu Morrison, kuto kuruhusiwa kuingia katika nchi ya Afrika ya Kusini. Hii ni kutokana na ishu zile ambazo zinamhusu Morrison ambapo alishia kutumikia klabu ya soka ya Orlando Pirates. Sasa msikilize Maulidi Kitenge akifanya mahojiano na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Barbara Gonzalez akitujuza ishu ya Morrison kufungiwa kuingia katika nchi ya Afrika ya Kusini. Msikilize hapa.
Barbara Gonzalez, CEO wa wekundu wa Msimbazi Simba, unazungumza na Sports HQ na mimi ni Maulid Kitenge nikiwa hapa Marekani. Nakutana na Orlando Pirates, mmejipangaje baada ya kusikia mnakutana nao hao?
Kwa kweli uzuri, last week tulipokuwa naangalia potential opponents, tulianza kufikiria pros and cons ya kila opponent, kuanzia Al Ahli Tripoli, kuanzia TP Mazembe ambao tuna uzoefu kidogo na Orlando Pirates. Ukweli ni kwamba Orlando Pirates is one of the best teams kwenye mashindano.
Ndio.
Na tunaingia kwenye mazingira magumu kwa sababu they have had the highest number of goals, the best performances away, but mi naona kwamba Simba ukiangalia historia yetu pamoja na Orlando tunaweza kupindua meza. Na kazi inaanza next week Jumapili uwanja wa Mkapa. We're ready, tuko tayari na tunajua kwamba we're going to make history.
Na kumekuwa na taarifa jana zilitoka kwamba Morrison haruhusiwi kuingia Afrika Kusini. Kuna ukweli?
Ndio, kuna ukweli, bora tuiweke wazi. Kule nyuma alipata changamoto, ana familia kule, alipata changamoto ya kuhusu immigration, uhamiaji, na bado tunaitatua na tukifanikiwa atakuja na si. But kikubwa lazima tufate sheria za nchi na kuangalia kile ambacho uhamiaji wanasema.
Kwa hiyo kuna hatihati ya kumkosa Morrison katika pambano hilo.
Ndio, ndio maana shughuli yote taisha nyumbani.
Shughuli yote
Tumaliza kila kitu tarehe 17, ile kazi ya away itakuwa ya kuzuia tu.
Kwa hiyo mnahakikisha kwamba hapo kwa Mkapa tarehe 17 Orlando Pirates anakufa vizuri sana.
100% tunamaliza shughuli tarehe 17.
Na kabla kuivaa Orlando Pirates, mna mechi za ligi kuu, mnaanzia na wagosi wa Ndima Coastal Union.
Ndio, tunaanza Alhamis.
Na
Timu iko Tanga, tunajiandaa, tuko tayari kwa sababu mechi ni kesho saa 10 na ni fantastic warm up kuelekea mechi ya kimataifa. Coastal Union ni timu ngumu, wana experience, wanatupa challenge, but kesho tutaona. Mimi naona kikosi chetu ukiangalia kile ambacho wameonyesha Jumapili, wako tayari kwa mchezo.
Basi tunawashukuru sana Barbara Gonzalez na maandalizi mazuri kwa ajili ya Orlando Pirates, na umetuhakikishia kwamba 100%, mimi naongezea 110% Orlando Pirates afe kwa Mkapa.
Correct.